Jambo na karibu ndani ya Nia Media. Leo tuna taarifa kutokea huko nchini Ufilipino. Serikali ya Ufilipino yaamuru tovuti ya Rappler kufungwa. Mamlaka nchini humo zimeamuru tovuti hiyo ya habari za kiuchunguzi kufungwa kwa madai ya kukiuka sheria za umiliki wa vyombo vya habari. Rappler ni miongoni mwa vyombo vichache vya habari vilivyokosoa mwenendo wa serikali ya Rodrigo Duterte ambaye ataachia madaraka siku chache zijazo baada ya Ferdinand Marcos Jr. kushinda uchaguzi mkuu wa Mei 2022. Mmiliki wa tovuti hiyo Maria Ressa ambaye alishinda tuzo ya Nobel mwaka 2021 kutokana na jitihada zake za kutetea uhuru wa kujieleza, amesisitiza tovuti hiyo itaendelea kufanya kazi, vile vile kuendelea na shinikizo hilo la serikali kuiamuru iweze kufungwa Rappler, lakini Maria Ressa amesema tovuti hiyo itaendelea kufanya kazi. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za Nia Media ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kijamii, kiuchumi, kisiasa na za kimichezo. Vilevile usisahau kwenda kutufollow katika paji zetu za Nia Media ili wa kwanza kupata taarifa zetu kiganjani mwako. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa Nia Media.